Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu inayoitwa Muuaji Mwenye Roho ya Huruma. Tulipoishia katika sehemu ya pili ni pale ambapo baada ya ile simu kukatwa, Ziko alichukua kibegi chake kidogo, akaweka silaha zake za maangamizi, na katika kile kibegi aliweka kisu kilichokuwa kikali, akaweka na ile bastola aliyoichukua kwa yule mwanaume wa kwanza kumuua. Na tayari katika akili yake kulikuwa na mawazo ambayo alikuwa anazungumza kwamba huyu mwanaharamu kesho atanikoma, nitahakikisha namuua kwa mikono yangu mwenyewe. Haya ndiyo mawazo ya Ziko. Kisha akajilaza kitandani kwake. Ndipo sehemu ya pili tulipoishia katika simulizi yetu. Kitu gani ambacho kitajiri katika sehemu ya tatu? Je, Roshrat atanasa kwenye mtego wa Ziko? Ni kama kifo kinamuita Roshrat, na Ziko atahakikisha au kufanikisha kumuua Roshrat, au Roshrat ataushitukia mtego wa Ziko ambaye anamfahamu kama Rafael kwa sasa? Karibu ujumuike katika simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Karibu Emotion Worlds, simulizi za sauti. Langu jina ni Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama imadeboss_tz, EMMADEBOS_tz. Siku iliyofuata Ziko ndiye aliyekuwa kwanza kufika kwenye ile baa ya Banana, akawa anamsubiri Roshrat kwa sababu walikuwa wamepanga kukutana siku hiyo. Ziko alitafuta sehemu nzuri akatulia, huku akiendelea kupata kinywaji aina Heineken. Ilipofika mida saa 2 usiku, Roshrat alipiga namba ya Ziko akimtaarifu ya kwamba ameshafika. Hello Rafael, nimeshafika hapa kwenye baa ya Banana, wewe uko wapi? Aliuliza Roshrat huku akiwa ndio anaingia kwenye ile baa ya Banana. Ziko alikuwa kwenye eneo makini ambalo aliweza kumuona vyema Roshrat akiwa anaingia kwenye ile baa, huku akiwa ameongozana na mtu ambaye alionekana kabisa alikuwa ni mtu wa kumlinda Roshrat kama kitu kibaya kikitokea. Lile jambo lilimuudhi Ziko, akaamua kumjibu Roshrat kwa njia ya ujumbe mfupi. Dada Roshrat, mbona umekuja na mtu mwingine? Naona umevunja masharti. Mimi ngoja niondoke, na hii siri nilionayo nitabaki nayo. Ulikuwa ni ujumbe mfupi ulioingia kwenye simu ya Roshrat ukitoka kwenye simu ya Ziko ambaye Roshrat alikuwa anadhania ni Rafael. Ule ujumbe ulimfanya Roshrat aanze kuwa na wasiwasi, akaamua kujibu ule ujumbe. Sikia wewe mtu unayejiita Rafael, kama una shida na mimi ni vyema ujitokeze uje tuongee kuliko kujificha ficha tu huko wakati tumekubaliana tukutane hapa. Kama unaona hiyo siri uliokuwa nayo ni muhimu sana, unaweza ukabaki nayo. Mimi naondoka zangu. Ujumbe wa Roshrat ulisomeka kama hivyo, kisha akawa anaongea jambo na yule mtu aliyeongozana naye. Ziko baada ya kutumiwa ule ujumbe mfupi alitafakari kwa kina sana, huku akiwa bado anamwangalia Roshrat ambaye hakuwa anajua sehemu ambayo Ziko alikuwa ametulia. Kwa haraka sana Ziko aliamua kumtumia Roshrat ujumbe ambao ulimfanya Roshrat awe mpole sana. Dada Roshrat, kiufupi ni kwamba nina mkanda unaoonesha mauaji ya watu wawili ambao ulituma vijana wako wawaue. Ukitaka nikupatie huu mkanda, ni vizuri ukamwambia huyo mlinzi wako aondoke, tubakie wawili tu. Kama ukiona hauwezi, basi ondoka zako, nami nitaenda kuusambaza huu mkanda mtaani ili ukamatwe. Ujumbe huo ulitoka kwenye simu ya Ziko. Mwili wa Roshrat ulipigwa ganzi, kwani aliwaza na kuwazua, kisha akakumbuka miezi kadhaa iliyopita aliagiza vijana wawili wakamuue Ziko pamoja na mpenzi wake Adela. Roshrat ilibidi awe mpole na kuanza kufata masharti ambayo Ziko alikuwa anampatia. Kumbuka kipindi hicho hayo mambo yote yanaendelea, Roshrat alikuwa anajua anachati na kijana ambaye alijitambulisha kwa jina la Rafael.
Lakini kama Roshrat angelifahamu ya kwamba huyo kijana aliyejitambulisha kwa jina la Rafael ndiye Ziko, basi Roshrat asingethubutu kuwepo katika eneo lile. Ziko alichukua simu yake akaamua kumpigia Roshrat ili ampatie maelekezo. Na kupitia hapo ulipo, simama. Muda sio mrefu, ukiona mtu anakugusa bega, mfuate anapoelekea ili akukabidhi huo mkanda wa mauaji. Ziko aliongea baada ya kuona Roshrat amebakia peke yake kwa sababu mlinzi wake alikuwa tayari ameshamwambia aondoke. Baada ya dakika chache, Ziko akiwa kwenye koti kubwa huku amevaa kofia pana iliyoficha uso wake, alimpitia Roshrat kisha akamgusa bega. Roshrat alianza kumfuata Ziko bila kumtambua, huku wakiwa wanaelekea sehemu ambayo kulionekana kama kuna vyumba vya wageni, yaani lodge. Ziko alitembea kwa haraka haraka hadi akaingia kwenye moja ya chumba ambacho hakukuwa mbali sana na ile baa ya Banana. Roshrat muda huo alikuwa nyuma akimfuata Ziko kwa uangalifu, huku akili yake ikiwa ina hamu ya kupatiwa ule mkanda wa mauaji ambao aliwatuma vijana wake wakatekeleze. Roshrat alivyoingia ndani ya kile chumba, Ziko aliubana mlango na kuiondoa ile kofia iliyoficha uso wake. What? Is you? Nini? Ni wewe? Roshrat alishtuka kwa mshangao mkubwa baada ya kukutana uso kwa uso na Ziko ambaye alikuwa anaamini alikufa. Ziko alitabasamu huku mkononi akiwa ameshikilia bastola. Yes Roshrat, ni mimi Ziko, uliyenisaidia nisiuliwe na vibaka maeneo yale ya Tandika, lakini ukanikudia vijana waje kunimaliza kwa wivu wako wa mapenzi, alijibu Ziko huku akiwa anaizungusha bastola yake mkononi. Roshrat alikuwa anahema juu juu, kwani aliishiwa hadi nguvu za kupiga kelele. Ziko, nisamehe tafadhali, nitakupa chochote ambacho unakihitaji, hata fedha unazozihitaji zozote zile nitakupatia Ziko. Usiniue Ziko, nakuomba, aliongea Roshrat huku akiwa analia. Ziko alitabasamu kisha akamuuliza swali Roshrat kwa hasira, kama unaona uhai ni mtamu, kwa nini mpenzi wangu Adela akiwa mjamzito ulimuua? Roshrat, wewe ni shetani, haustahili kuishi tena, haustahili kabisa kuishi, alifoka Ziko kwa sauti kubwa. Uzuri ni kwamba kwenye ile baa ya Banana kwa wakati huo muziki ulikuwa unaendelea, kwa hivyo zile sauti za Ziko na Roshrat zilikuwa hazisikiki kabisa kwa watu wengine waliokuwepo maeneo hayo. Ziko alimpiga Roshrat kibao kizito kilichopelekea ajigonge kwenye ukuta na kudondoka kwenye sakafu. Ziko hakupoteza muda, alimnyanyua Roshrat kwa haraka akawa anampiga huku akiwa amemwekea kisu shingoni ili amuue kabisa. Roshrat hakuwa na ujanja tena kwa jinsi alivyokuwa amebanwa. Machozi ya huzuni yalikuwa yanamtiririka sana Roshrat ambaye kimoyomoyo alikuwa anasali sala zake za mwisho. Roshrat aliamua kuongea maneno yake ya mwisho kabla hajauliwa na Ziko ambaye kwa wakati huo alikuwa amefura kama mbogo aliyejeruhiwa msituni. Ah, Ziko, najua leo hii unaenda kunichinja kama kuku. Jaribu kukumbuka jinsi nilivyohatarisha maisha yangu kipindi kile Tandika ili wewe uwe mzima. Ukarimu wangu ule niliokufanyia malipo yake ndio haya Ziko, aliongea Roshrat kwa huzuni sana ya hali ya juu. Maneno ambayo yalimfanya Ziko akumbuke wema wa Roshrat aliyomtendea kipindi anataka kuuliwa na wananchi wenye hasira kali kule sokoni Tandika. Hasira za Ziko zilipungua, akawa anamwachia Roshrat kwa taratibu huku akiwa ni kama amechanganyikiwa. Ziko alikuwa ni mwanaume mwenye huruma sana, na ndiyo maana muda mwingi alikuwa anapingana na roho ya ukatili au mauaji ambayo yalikuwa yanamjia. Ziko aliangusha kile kisu chake pamoja na bastola yake, akaamua kukaa chini na kuanza kulia kama mtoto mdogo, kwani hakuyaelewa maisha yake yalipokuwa yanaelekea. Damu kuimwaga kwake kilikuwa ni kitu chepesi tena rahisi sana. Roshrat ilibidi ajisogeze karibu ya Ziko akijifanya kutaka kumfariji, Lakini kwa haraka sana Roshrat aliingiza mkono wake kwenye pochi yake, akakamata unga mweupe uliochanganywa na pilipili ambao kwa haraka alimrushia Ziko usoni. Ule unga ulisababisha macho ya Ziko yaanze kuwasha huku yakiona ukungu kabisa. Kumbe Roshrat baada ya kusamehewa aliona ni vyema amuue yeye Ziko, kwa sababu alihisi kitendo cha kumwacha Ziko akiwa hai ni kujisababishia matatizo huku mbeleni. Hakika msikilizaji, hii ni simulizi ya muuaji mwenye roho ya huruma. Huruma ya Ziko inamtia matatani. Roshrat anamgeuzia kibao Ziko na kutaka kumuua kabisa. Roshrat alivyoona Ziko anapapasa mikono akitafuta sehemu pa kushika, ilibidi akimbilie kisu pale chini ili amchome Ziko. Roshrat alifanikiwa kukichukua kile kisu kisha akawa anakileta kwa nguvu ili amchome Ziko maeneo kifuani. Kwa bahati nzuri kile kisu hakikumchoma Ziko kifuani, bali kilimchoma kwenye bega, japokuwa hakikuzama ndani sana. Ule uchungu wa kisu ulifanya Ziko afurukute huku akiwa anatupa mikono kwa fujo, kwa sababu alikuwa haoni vizuri. Roshrat kuona vile alitaka kukimbia, lakini Ziko alifanikiwa kumkamata nguo yake. Roshrat ilibidi akididimiza kile kisu ndani zaidi kwenye bega la Ziko ili aachiwe. Maumivu ambayo Ziko alikuwa anayahisi yalikuwa ni makali sana. Ziko aliona ni heri wafe wote, kwa sababu japokuwa alikuwa haoni vizuri, lakini alihakikisha amwachie Roshrat akimbie. Ziko alikichoma kile kisu begani kwake kisha akakichomeka mgongoni mwa Roshrat ambaye alikuwa anang'ang'ania mlangoni ili akimbie. Ziko aliuchoma choma mgongo wa Roshrat kama vile anatoboa godoro. Roshrat alianguka chini huku damu zikimtoka mdomoni na puani. Chumba karibia chote kilikuwa kimetapakaa damu. Ziko kipindi anapapasa papasa alifanikiwa kupata chupa yenye maji ambayo alinawa usoni kisha akaanza kuona vizuri. Ziko alivyoangaza chini alimwona Roshrat akiwa hoi huku akikohoa kwa kupaliwa na damu ambazo zilikuwa zinamvujia ndani ya mdomo. Kufa tu mwanaharamu mkubwa, aliongea Ziko kwa kumtemea mate Roshram, kisha akafungua mlango wa kile chumba na kuondoka zake huku akiwa anahisi maumivu kwenye bega lake. Ziko alirudi usiku ule ule hadi boma. Usiku wa siku hiyo Ziko alikuwa na furaha iliyochanganyika na maumivu. Furaha yake ni kuona amefanikiwa kumuua Roshrat kwa sababu alijua fika kwa vile visu alivyomchoma mgongoni hawezi kupona, lakini maumivu ambayo Ziko aliyepata ni kwenye bega ambalo alikuwa amechomwa kisu na Roshrat. Ziko aliamua kujitibia kienyeji kwa sababu alikuwa anazijua dawa nyingi za kienyeji hadi akapona bega lake. Kwa upande wa pili wa Lydia, aliendelea na maisha yake ya kawaida huku akiwa amepunguza kwa kiasi kikubwa ile biashara yake kuuza mwili wake kutokana na ushauri ambao alikuwa amepatiwa na Ziko. Lydia aliamua kubadilika na kuamua kuishi maisha yake ya kawaida. Jukumu la kumhudumia Lydia lilikuwa juu ya Ziko ambaye aliamua kujitolea kwa ajili ya kumlea Lydia pamoja na watoto wake wote wawili. Lydia alimuona Ziko kama mwanaume wa ajabu sana ambaye aliamua kumbadilisha maisha yake. Ziko na Lydia waliamua kuanzisha biashara ya wakala kutokana na ule mtaji ambao Ziko alikuwa nao. Mwanzoni biashara ile ya wakala ilikuwa ni ngumu sana kutokana na uchache wa wateja ambao walikuwa wanapatikana, lakini siku zilivyozidi kusonga mbele ndiyo biashara ile ya uwakala ilizidi kukua. Ile biashara ya uwakala ilikuwa ni kubwa sana siku hadi siku. Maisha ya Lydia na Ziko yakaanza kubadilika taratibu, kwani Lydia hakuishi tena kwenye ile nyumba iliyochoka, bali alikuwa amepangishwa nyumba nzuri na Ziko maeneo yale yale ya Kanji, akiwa anaishi na watoto wake wawili. Ziko, kama unavyoona hii nyumba ulionipangishia ni kubwa. Kwa nini usihamie hapa tu tukaishi wote, kwa sababu vyumba vipo vya kutosha. Ondoka boma uje kuishi na mimi huku Kanji, aliongea Lydia akimshauri Ziko ahamie Kanji.
Wakaishi wote. Mwanzoni Ziko aligoma, lakini baadaye aliamua kukubali kuhamia Kanji ambapo alikuwa anaishi Lydia kama business partner, yani rafiki wa kazi. Ziko hakuwa na hisia za kimapenzi na Lydia, hivyo waliendelea kuishi nyumba moja kama watu wa kawaida, japokuwa majirani wengi walikuwa na hisi ni wapenzi. Watoto wa Lydia walimpenda sana Ziko, wakawa wanamuita jina la baba. Miezi kadhaa ilipita, Ziko na Lydia wakiwa pamoja bila kutamaniana kimapenzi. Ilivyofika siku ya Jumamosi mida ya usiku, Ziko alikuwa sebuleni akiangalia taarifa ya habari. Ilikuwa ni kama saa 2:30, watoto wa Lydia wakiwa wote wameshalala. Siku hiyo ilikuwa ni siku yenye joto sana, kwani Lydia aliamua kwenda kuoga ili kupunguza lile joto mwilini mwake, huku Ziko akisalia sebuleni kuangalia taarifa ya habari. Lydia alivyomaliza kuoga alipita sebuleni kuchukua simu yake ambayo alisahau mezani. Macho ya Ziko yalitua moja kwa moja katika mwili wa Lydia ambaye alikuwa amejifunga taulo tu. Siku hiyo akili ya Ziko ilihama kabisa. Alimwona Lydia kama mtoto mpya machoni mwake. Ziko aliamka haraka akamwahi Lydia na kumshika mkono kabla hajaingia chumbani kwake. Tafadhali Lydia, leo twende tukalale wote, aliongea Ziko huku akimsogelea Lydia karibu zaidi. Lydia alivyokumbatiwa na Ziko alihisi ni kama amepigwa na shoti ya kimahaba, kwani hata yeye alikuwa kwenye mihemko kimapenzi, japo alikuwa anaona aibu kumwambia Ziko. Jamani Ziko, watoto watalala nani? Aliongea Lydia kwa taabu sana baada ya Ziko kumbananisha vizuri. Ziko na Lydia waliuanza ule mtanange pale pale sebuleni, kwani waliona kama chumbani ni mbali sana. Oh Ziko, twende chumbani jamani, hapa watoto tatusikia. Ilikuwa ni sauti ya Lydia ikilalamika baada ya Ziko kufunga goli la kwanza na kumwacha kipa akilaumu mabeki zake. Ilibidi Lydia akalale chumba cha Ziko. Usiku huo walipeana mahaba mazito sana, kila mmoja alimfaidi mwenzake vya kutosha. Ziko aliamua kumtongoza kabisa Lydia usiku huo, ambaye naye bila hiana alimkubalia Ziko kwa ajili ya kuishi pamoja kama wapenzi. Penzi la Ziko na Lydia lilikuwa ni ukweli, kwani walipendana sana, lakini Ziko alikuwa ni kama mwanaume ambaye hakuwa na bahati kwa kiasi fulani, kwani kifo cha Roshrat na wale vijana wengine kilionekana kumtia matatizoni. Serikali ni chombo kilichokuwa makini sana, msikilizaji, kufuatilia jambo ambalo lina utata. Matukio yote ya mauaji ambayo Ziko alikuwa ameyatekeleza yalikuwa yanafanyiwa uchunguzi wa chini chini ili kumbaini mtu aliyehusika na yale matukio ambayo kwa kiasi kikubwa yalionekana kuwa kama matukio ya ujambazi uliopitiliza. Vifo vya wale vijana wengine havikushitua sana serikali kutokana na rekodi mbaya ambayo wale vijana walikuwa nayo mtaani, kwani walikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanasifika kwa uhodari wa kukaba na kuua, lakini kifo cha Roshrat kilionekana kuwa ni kifo kilichojaa utata sana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kwenye kitengo cha jeshi la siri, hakikuonekana kukubali au kukubaliana na yale mauaji ya Roshrat ambaye aliuliwa kwa kuchomwa visu vingi mgongoni miezi takriban 5 iliyopita huko nyuma. Jopo la kikosi cha kufanya kazi kwa siri liliamua kukaa kitako na kutafakari lile tukio kwa kina kabisa kwa ajili ya kujadili yale matukio takriban 5 ya mauaji. Kiongozi wa lile jopo la kufanya kazi kwa siri aliamua kuitisha mkutano wenzake katika hoteli ya Serena kwa ajili ya kujadili yale matukio ya mauaji ambayo yalitekelezwa na Ziko, ambaye kwa wakati huo alikuwa hajulikani kama ndiye mwanaume aliyeziondoa nafsi za watu watano. Kama nilivyowaambia vijana wangu, ndani ya hii wiki huyu mtu ambaye amehusika na haya matukio yote awe amekamatwa, aliongea mkuu wa lile jopo ambaye alijulikana kwa jina la Sergeant Fidel. Sergeant Fidel alikuwa ni miongoni mwa wanajeshi ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye kitengo cha siri sana ambacho kilikuwa kinatambulika katika serikali ya Tanzania. Kitengo cha Sergeant Fidel kilikuwa kinahusika sana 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 Na ufuatiliaji wa matukio mauaji ambayo yamekaa katika utata uliopitiliza. Sergeant Fidel hakuwahi hata siku moja kushindwa kwenye shughuli yake ya ufanyaji kazi, kwani kila tukio ambalo alikuwa amelifuatilia alifanikiwa kulikamilisha. Tangu ajiunge na jeshi la Tanzania, Sergeant Fidel alikuwa ametimiza miaka takriban 12 kazini, huku ufanyaji kazi wake ukiwa ni wa mafanikio zaidi. Sergeant Fidel alishahusika pia kwenye matukio mengi sana yaliyohatarisha maisha yake, lakini Mungu wa pekee ndiye aliyemlinda, kwa sababu kama majambazi alishapambana nao wengi sana. Kuna wakati alikuwa anapelekwa mipakani mwa nchi mbalimbali kwenda kuongeza ulinzi zaidi kutokana na sheria ya Umoja wa Mataifa. Kuna wakati unaweza ukahisi kwamba jeshi la Tanzania, hususan kitengo cha kufanya kazi kwa siri, kinatumia uchawi, kwani hata wiki moja tu haikukamilika, Ziko alikuwa amekamatwa na kufikishwa kwenye moja ya jengo ambalo lilikuwa ndiyo ofisi ya lile jopo la kufanya kazi kwa siri. Msimdhuru hata kidogo, mwekeni hapo kwenye kiti ili nimhoji. Sergeant Fidel aliwaambia vijana wake wasimdhuru Ziko ili apate muda kumhoji. Sergeant Fidel alimuuliza maswali mengi sana Ziko, ambaye alionekana kukanusha karibia maswali yote ambayo alikuwa ameulizwa. Nisikilize kijana, ujue bado ni mdogo sana. Kwa nini umeua wale watu watano? Mimi nipo kwenye hii kazi ya kulitetea taifa kwa miaka takriban 12. Kwa hiyo hadi umeletwa hapa, ujue sisi si wapumbavu. Kwa nini tukukamate wewe na sio watu wengine? Aliongea Sergeant Fidel huku akiwa anamwangalia Ziko usoni. Uso wa Ziko ulijawa na simanzi nzito kwa sababu aliona ya kwamba ameshagundulika kwamba yeye ndiye muuaji. Kama mmeamua kuniua, mniue tu, lakini tambueni kwamba mtakuwa mmemuua kijana ambaye alikuwa anajaribu kuitafuta haki yake. Aliongea Ziko kwa sauti ya unyonge sana. Ilibidi Sergeant Fidel awaambie wenzake watoke nje ya ile ofisi, kisha akabaki yeye na Ziko. Niambie ukweli kijana, ili nijue namna kukusaidia. Lakini ukinidanganya, ujue utaenda kuuzia jela wewe. Sergeant Fidel alizidi kumhoji Ziko ambaye alianza kulalamika na kueleza kila kitu kilichopelekea akamuua Rosharat na wale vijana wengine wanne. Sergeant Fidel baada ya kuambiwa ukweli aliwaza kwa muda huku akiwa anazunguka ndani ya ile ofisi. Vizuri kijana, kwa kuongea ukweli inaonyesha wewe ni mjasiri sana, na mimi sitaki watu majasiri kama nyinyi mpotee bila kutumikia taifa. Kijana, nakupa nafasi mbili tu, yani two option. Uchague kati ya kwenda kuhukumiwa kifungo cha maisha au kwenda kulitumikia jeshi la Tanzania. Aliongea Sergeant Fidel kwa umakini kidogo. Ziko alipima mizani ya kauli alizoambiwa, hatimaye mzani ukaangukia kwenye jeshi la Tanzania. Ziko aliona ni vyema ajiunge na jeshi kuliko kwenda kupotelea kwenye magereza. Sergeant Fidel alikuwa anajiamini sana, kwani baada ya Ziko kukubali kujiunga na jeshi la Tanzania, ilibidi Sergeant Fidel aongozane na Ziko hadi maeneo ya Kanji alipokuwa anaishi Ziko, kisha akamwambia wiki ijayo Ziko aripoti pale ofisini kwa ajili ya kupelekwa katika kituo cha kufanya mafunzo kabla ya kuingizwa jeshini. Lydia hakupenda kabisa Ziko kujihusisha na mambo ya jeshi, lakini Ziko hakuwa na chaguo lingine, kwani baada ya wiki moja kupita ilibidi amwage Lydia kwa ajili ya kurejea kwenye ofisi ya Sergeant Fidel. Lydia, nakupenda sana. Haya ni mapito tu. Naelekea kwenye mafunzo ya kijeshi, lakini baada ya mwaka mmoja nitarudi nikiwa mwanajeshi kamili na tutakuwa wote tena katika furaha zaidi. Aliongea Ziko kisha akaondoka zake. Lydia alibaki kwenye wimbi la simanzi, kwani aliona jeshi ni kama mahala pa kujitoa sadaka. Ziko alivyowasili ofisini kwa Sergeant Fidel hawakupoteza muda, kwa kuwa ilikuwa ni mida ya asubuhi. Ilibidi waelekee moja kwa moja hadi maeneo ya Tazara ambapo walikuta kuna basi kubwa la kijeshi lililokuwa limewabeba vijana wengi waliokuwa wamejitolea kwa ajili ya kwenda kwenye mafunzo ya kijeshi.
Ziko aliungana na wale vijana huku Sergeant Fidel akiwa siti za mbele, na kisha safari ya kuelekea katika kambi ya mgambo iliyopo Tanga ilianza. Ilivyofika mida ya mchana kuelekea jioni, lile basi liliwasili kwenye kambi ya mgambo iliyopo ndani ndani huko kutokea maeneo ya Kabuku. Vijana wote walishushwa haraka haraka hivi, wakanyolewa nywele zote na kubakiwa na vipara, kisha wakapewa uniform, yani sare zile maalum kabisa za mafunzo. Wiki ya kwanza ndani ya kambi ile ya mgambo iliyopo Tanga hakukuwa na mazoezi yoyote, hadi baadhi ya vijana walianza kuibeza ile kambi. Ah, kumbe jeshi lenyewe ndio rahisi hivi. Ah, tunalala tu kila mara, yani no sweat. Aliongea kijana mmoja akiwa ndani ya bweni mmoja hivi, huku akionekana kuelekeza wenzake hisia zake ambazo aliziona kwenye ile kambi. Ziko alikuwa pembeni ya yule kijana, alimwangalia kisha akageukia upande wa pili kuendelea kulala, kwa sababu ilikuwa imetimu saa 5 usiku, hivyo ilipaswa kila mtu kujipumzisha. Wiki ya pili ilipoanza, mambo yalibadilika sana, kwani mafunzo yalipamba moto, hakukuwa hata na muda kukaa. Yaani ndani ya ile wiki ya pili vijana wapatao 30 walitoroka wenyewe jeshi. Kwa sababu wiki ya kwanza tu najua ile mnapokaribishwa jeshini, najua kwa sisi ambao tumesomea Cuba lazima mtakaribishwa vizuri, mayai mayai, mkate nini, breakfast. Yaani kuna vitu fulani hivi ambavyo ile orientation haijaanza kwenu. Basi unajua vijana wanapoonaga kwamba kuna urahisi fulani, basi vijana nao akili zao huwa zinatulia kabisa kuto kutafakari au kuto kujiongeza. Hakika mafunzo ya jeshi yalikuwa ni magumu sana, hadi ilikuwa inafikia muda wale vijana walikuwa hawatamani kitu kinachoitwa mapenzi. Yaani hata mtu hamu huna unavyochoka hayo mapaja. Kwa hivyo mimi naona msikilizaji, mwili wa binadamu pia unapofanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, unajua hata muda kuna ukilala unakuwa kama mzigo, yani ukilala kitandani unakuwa kama mzigo. Unaweza kusema hata furushi la karanga huko. Maana ukilala wewe ni pup na kuja kuamka ni kesho hiyo. Na ukiamka ni kazi tu kiukweli. Na ndio maana hata katika maofisi kazi kuna likizo, kuna nini, yani kuna zile extra times ambazo mtu angalau ana refresh na kurecover tena kupata nguvu upya. Basi kuna muda vijana wa kike na wa kiume walikuwa naoga wote mtoni wakiwa watupu, lakini hakuna hata mmoja alionekana kumtamani mwenzake. Kitu pekee ambacho walikuwa na kithamini ni chakula na usingizi. Matukio ya vijana kutoroka yaliongezeka huku vijana wengine wazembe wakipoteza maisha. Baada ya matukio hayo yote kupita, hatimaye mwaka wa mafunzo ulikamilika. Ziko akiwa ni miongoni mwa vijana waliofanikiwa kumaliza mafunzo salama. Vijana waliomaliza mafunzo walifurahi kukabidhiwa gwanda za kijeshi, huku wakiwa wameapa kulitumikia jeshi la Tanzania hadi mwisho wa uhai wao. Ziko alikuwa ni mwingi wa furaha sana kuona amekuwa mwanajeshi, lakini ile furaha ilikuwa imeficha huzuni, majonzi na mateso yaliyo mbele yake. Ziko sasa amefanikiwa kuwa mwanajeshi kamili, lakini mambo yalikuwa mbele yake ni mambo makubwa sana kuliko hata cheo chake. Baada ya ule mwaka mmoja wa mafunzo kupita, Ziko alifanikiwa kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuonana na Lydia ambaye alimwacha ndani ya mwaka huo mmoja bila kuonana naye. Ziko alifanikiwa kurudi Dar es Salaam bila shida yoyote. Ziko aliamua kwenda moja kwa moja hadi maeneo ya Kanji ambapo ndipo alipokuwa anaishi na Lydia, lakini alishtushwa na hali aliyokuta mlangoni mwa ile nyumba ambayo alikuwa amepanga. Ziko alikutana kufuli kubwa ambalo lilikuwa lipo mlangoni. Lydia hakuonekana kuwa maeneo yale. Ziko alisubiri kwa muda wa masaa 3, lakini hakumwona Lydia wala watoto wa Lydia. Ilibidi Ziko aende kugonga kwa majirani au kwa jirani mmoja hivi ambaye alikuwa yupo karibu na Lydia ili amuulize sehemu ambayo Lydia alikuwa yupo. Samahani jirani, eti Lydia ameenda wapi?
Aliuliza Ziko akiwa amevalia mavazi ya kijeshi. Yule jirani alishtuka kidogo kwani alishangaa kumwona Ziko akiwa kwenye vazi la kijeshi. Lydia hapa alishahama. Hakusema anaenda wapi, lakini kuna barua aliniachia, kama ukirudi nikupatie uisome. Aliongea yule jirani, kisha akaingia ndani na kutoka na barua akamkabidhi Ziko ambaye aliikamata kwa makini kabisa na kuanza kuisoma. Ziko, najua ulinipenda sana, lakini naomba ibakie kuwa historia. Nimeamua kuondoka na wanangu kwenda kuishi maisha mengine ambayo yatakuwa mazuri zaidi kwangu pamoja na wanangu. Mama yangu ameniita nyumbani Kigoma. Ameniambia nisikubali kabisa kuishi na mwanaume ambaye ni mwanajeshi. Nashukuru kwa kunibadilisha kutoka katika makundi mabaya hadi hapa nilipo. Na kutakia maisha mema Ziko. Ni mimi Lydia. Nilikupenda. Barua aliyopewa Ziko ilisomeka kama hivyo. Mikono ya Ziko ilitetemeka sana baada ya kumaliza kuisoma ile barua. Kwa hasira sana Ziko alichana chana ile barua, akaondoka zake kuelekea sehemu tofauti na ile. Ziko aliamua kwenda kulala kwenye moja hoteli iliyokuwa maarufu jijini Dar es Salaam. Imetosha sasa. Ilianza kwa Adela, nikaumia. Leo hii Lydia ambaye nilijua ndiye atakayekuwa mke wangu wa moyo wangu, tulizo la faraja yangu. Nimejifunza kitu. Sitopenda tena. Ni bora niwe nawatumia na kuwaacha tu. Lydia, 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 kwa nini Lydia? Yalikuwa ni mawazo ambayo yalimfanya Ziko aweze kulia kabisa. Wakati huo amejilaza kifudifudi kwenye kitanda. Mwanajeshi anatoa chozi kwa ajili ya penzi. Jamani jamani, mapenzi konyo nie. Basi siku zilivyozidi kusonga mbele, Ziko alifanikiwa kununua nyumba kubwa sana maeneo ya Kigamboni kwa sababu alikuwa anapokea mshahara wa kuridhisha. Sergeant Fidel ndiye aliyekuwa kama mkuu wake wa kazi. Masuala ya mapenzi kichwani mwa Ziko yalifutika kabisa, akawa ni mtu aliyepanga kuwatumia wanawake kimapenzi na kuachana nao. Kuna siku Ziko akiwa nyumbani kwake Kigamboni alipigiwa simu na Sergeant Fidel. Ziko, kesho njoo kambini haraka, kuna kikosi kinahitajika kwenda kuongeza nguvu mipakani. Yalikuwa ni maongezi ya Sergeant Fidel akimsihi Ziko awai mapema kabisa katika kambi ya jeshi ya Lugalo ambayo ndio ilikuwa kambi ambayo alipangiwa hapo awali. Ziko hakuwa na budi, aliitikia wito wa Sergeant Fidel, kisha siku iliyofuata alijipanga sawasawa akaelekea moja kwa moja hadi kambini. Ziko alipofika kambini Lugalo, alijiunga na wanajeshi wenzake ambao alikuta wameshajipanga tayari kwa ajili ya kupatiwa majukumu. Wanajeshi wa Kitanzania wapatao 25 walikuwa wamejipanga kwenye mistari ipatao mitatu ndani ya ile kambi ya jeshi, wakiwa wanasubiri amri kutoka kwa mkuu wao wa kitengo ambaye hakuwa mwingine bali alikuwa ni Sergeant Fidel. Ziko alikuwa ni miongoni mwa wale wanajeshi wapatao 25 ambao walikuwa wanasubiri kupatiwa maelekezo ambayo yatawasaidia pindi watakapopelekwa Sudan Kusini kwenda kuongeza nguvu katika vikosi ambavyo tayari vilishapelekwa hapo mwanzo. Sergeant Fidel alikikagua vizuri kile kikosi kisha akaanza kuongea maneno ya kuwapa motisha ili wasijihisi vibaya pindi watakapokuwa Sudan Kusini. Attention! Mguu sawa. Mafande, tunaenda mipakani hususan katika nchi ya Sudan Kusini kuongeza nguvu kwenye vikosi vya kulinda amani. Inabidi mtambue kwamba tunaenda wote na tunarudi wote, tukiwa hai au tukiwa tumekufa. Hakuna mtu ambaye ataachwa nyuma hata mara moja. Uzembe wowote utagharimu maisha yenu. Kwa hiyo umakini wa hali ya juu unahitajika. Tumeelewana? Tumeelewana mafande? Yalikuwa ni maneno ya Sergeant Fidel ambayo yalikuwa anawapa moyo Ziko na wenzake ambao bila kusita waliunga mkono kwa kuitikia kwa pamoja. Ndio afande. Ziko na wanajeshi wenzake waliitikia. Baada ya kila kitu kuwa sawa, wale wanajeshi wa Kitanzania 25 waliondoka nchini Tanzania wakaelekea moja kwa moja hadi Kenya, ambapo waliungana na vikosi vya Kenya ambavyo navyo vilikuwa vinaelekea nchini Sudan kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kuwadhibiti waasi ambao walikuwa wamepamba moto kweli kweli. Safari ya kuondoka nchini Kenya kuelekea Sudan ilianza huku vikosi vya kijeshi vikiwa vimegawanywa kwenye vikundi mbalimbali. Ziko alikuwa ndani ya ndege ya kijeshi pamoja na wanajeshi wengine wakiwa kwenye msafara mmoja wa kuelekea Sudan. Wakiwa ndani ya ndege, wanajeshi walikuwa wanabadilishana mawazo, kila mmoja aliongea la kwake, kwani walifahamu kabisa ndani ya uwanja wa mapambano kuna mambo mawili kati ya kufa na kupona. Baadhi ya wanajeshi walikuwa wanataniana kwa furaha, ili mradi tu wajiondolee hofu ambayo ilikuwa inajaribu kujipandikiza kwenye mioyo yao. Ziko naye alikuwa ni mmoja kati ya wale wanajeshi waliokuwa wanapeana motisha ndani ya ile ndege kijeshi iliyokuwa inawapeleka Sudan Kusini. Oya washikaji zangu, yani mimi kama nisiporudi muhakikishe maiti yangu inamfikia mke wangu jamani. Msije mkaniacha kwenye uwanja wa mapambano. Aliongea mwanajeshi mmoja aliyejulikana kwa jina la Jacob, akiwadokeza wenzake jambo ambalo wao walibakia wa kucheka tu kwa furaha sana, kana kwamba walikuwa wanaelekea sehemu yenye raha sana. Yani Jacob bwana, unaweza kufa tu. Mimi nikirudi salama hakika sijui nitajipongeza vipi. Aliongea Ziko kwa kuongeza jambo kidogo. Ndani ya ile ndege ya kijeshi kila mwanajeshi aliongea neno lake alilojisikia. Wengine walikuwa nafika mbali hadi hatua ya kuongea lugha ya matusi, kwani ilikuwa ni kawaida yao tu kabisa kufanya vile. Lakini kwa pembeni alionekana mwanajeshi mmoja ambaye kwa umri alikuwa ni mdogo, akiwa kimya kabisa karibu muda wote. Ziko ilibidi amsogelee yule mwanajeshi mwenzake ambaye walikuwa wanapenda kumuita Kiduchu. Mister, mbona umepoza sana? Tatizo ni nini? Alihoji Ziko. Kiduchu aliwaangalia wanajeshi wenzake kwa makini, kisha akaanza kuongea kwa sauti kidogo. Ziko, naona kabisa naenda kufa huko Sudani. Najaribu kuwaza jinsi mama yangu atakavyolia hadi kusaga meno pindi atakapopewa taarifa kwamba nimefia Sudani. Aliongea Kiduchu kwa huzuni kidogo. Ziko alimshika Kiduchu begani kisha akamwambia maneno ya kumjenga. Kiduchu, usiogope. Usiogope hata kidogo. Tunaenda wote kwenye uwanja wa mapambano na tutarudi wote. Ziko alivyomaliza kuongea yale maneno, alimwona Kiduchu anatabasamu, kwani alikuwa amepata faraja upya. Baada ya muda, ndege ile ya kijeshi ilifanikiwa kufika katika mji wa Khartoum ndani ya Sudan. Wale wanajeshi 25 wa Kitanzania walioungana na wanajeshi 25 wa Kenya na kusababisha idadi kuwa kubwa ya wanajeshi, yani takriban wanajeshi 50 waliochukuliwa na magari, yani magari maalum ya kijeshi kwa ajili ya kupelekwa kwenye maeneo ambayo mapambano baina ya waasi na wanajeshi wa kulinda amani yalikuwa yamepamba moto. Hatima ya wanajeshi wa Kitanzania walioungana na wanajeshi wa Kenya nchini Sudan ipo mikononi mwa waasi wa Sudan. Msikilizaji, msafara kuelekea kwenye uwanja wa mapambano ulikuwa unaendelea kama kawaida, huku magari yapatayo matatu ya kijeshi yakiwa yamejipanga kwenye mstari wa kuelekea kwenye mji wa Darfur ambao ulikuwa umetawaliwa kwa kiasi kikubwa na vikundi vya waasi nchini Sudan. Ndani ya yale magari ya kijeshi yaliyo kwenye msafara, kila mwanajeshi alikuwa ameshajiweka tayari, kwani kila mmoja alikuwa ameshikilia silaha yake mkononi vizuri. Ziko, Kiduchu pamoja na Jacob walikuwa kwenye gari moja ambalo lilikuwa ni la pili kwenye ule msafara. Baada ya masaa kadhaa kupita, ule msafara wa wanajeshi ulikuwa unakaribia kuingia kwenye mji wa Darfur ambao kwa wakati huo ulikuwa umesheheni vitendo mbalimbali vya kinyama.
Njiani wale wanajeshi walikuwa wanapishana na raia mmoja mmoja, na hao raia waliokuwa wanapishana nao walikuwa wamechoka sana kwa kukosa huduma muhimu za kijamii kwa muda mrefu. Baadhi ya wanajeshi walikuwa wanachungulia madirishani ili kujiridhisha hali ya usalama wa mahali ambapo walikuwa wanakatiza. Ule msafara wa wanajeshi ulivyokaribia kuingia Darfur, lilifanyika shambulio moja la kushtukiza, hususan kwenye gari la mbele ya msafara. Lile gari lilipigwa na bomu upande wa kushoto na kusababisha libinuke kiubavu ubavu. Lile tukio lilikuwa ni tukio la kushtukiza sana, kwani baada ya muda kikundi kidogo cha vijana waliokuwa na silaha kilionekana kwa mbali kikiwarushia risasi wale wanajeshi wa kulinda amani. Ilibidi wanajeshi waanze kujibu mapigo kwa kurushiana risasi na wale wanajeshi. Zilipigwa njugu kweli kweli, lakini haikuchukua muda lile kundi la wale vijana lilisambaratishwa lote. Kwa bahati nzuri hakuna mwanajeshi hata mmoja ambaye alikuwa ameumia sana au kuuawa, kwani wale ambao walipinduka na gari walitolewa wakiwa wamepata michubuko na majeraha kidogo kidogo. Maafande, kama mlivyoona, huu ulikuwa ni mtego mdogo tu. Uangalifu mkubwa unahitajika sana, kwani ndio tunaingia ndani ya Darfur ambapo tunaenda kuungana na vikosi vingine, aliongea Sergeant Fidel akiwa anawapatia maelekezo wale wanajeshi. Kisha magari mawili yaliyosalia yalifanya kazi ya kuwabeba wanajeshi wote kwa pamoja hadi Darfur. Mawasiliano yalifanyika baina ya Sergeant Fidel na uongozi wa vikosi vya awali vilivyo ndani ya mji wa Darfur. Hatimaye Sergeant Fidel akafahamu maeneo ambayo vikosi vya awali vilikuwa vipo, hivyo wakawa wanajiandaa kwenda kuungana nao. Msikilizaji, Darfur ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umeharibika kwa kiasi kikubwa sana, kwani matukio ya mauaji ndani ya huo mji yalikuwa ni mengi sana. Vikundi vingi vya waasi kama vile Janjaweed na vinginevyo vilikuwa vinatekeleza mauaji kwenye vijiji mbalimbali kwa ajili ya kuipinga serikali ya Sudan ambayo hawakupenda hata kidogo mwenendo wake. Raia wasio na hatia waliuawa kila kukicha, wanawake na watoto walibakwa na kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na makundi ya waasi ambayo yalikuwa hayana huruma hata kidogo. Familia nyingi zilipoteza wapendwa wao, makazi, lakini pia watu waliuawa na waasi. Raia wengi iliwabidi waanze kuvikimbia vijiji vyao kwa ajili ya kuzinusuru hatma za maisha yao. Kiukweli hali ya Sudan hususan kwenye jimbo la Darfur ilikuwa inatisha, licha ya Umoja wa Mataifa ya Afrika AU, yani African Union, kutuma vikosi vya kulinda amani, lakini bado hali ilikuwa ni tete sana. Ndio maana ilibidi nchi za Tanzania na Kenya ziongeze idadi ya wanajeshi ipatayo 50 kwa ajili ya kuongeza nguvu. Msikilizaji, huu utaratibu ni kwa zile nchi ambazo zipo katika Umoja wa Mataifa, hivyo mamlaka husika kutokana na vikao ambavyo vipo, nchi kadhaa au membership lazima kushiriki kwa kutoa baadhi ya wanajeshi ili kwenda kuilinda amani katika eneo ambalo lina machafuko zaidi. Sergeant Fidel alipewa taarifa ya kwamba apeleke kile kikosi cha wanajeshi 50 maeneo ya Arhafir, Shamar Darfur, ambapo ndipo kuliaminika kuwa namba kubwa ya waasi ambao waliutawala huu mji wa Shamar Darfur. Baada ya masaa machache, vile vikosi vya kijeshi vikiongozwa na Sergeant Fidel viliwasili maeneo ya Shamar Darfur. Vile vikosi vilielekea moja kwa moja hadi kwenye eneo ambalo wanajeshi wa awali walikuwa wamejichimbia huko. Ziko na wanajeshi wengine kipindi wanawasili lile eneo la Shamar Darfur, walipokelewa na milio ya risasi ambayo ilikuwa inarindima kila kona ya lile eneo. Msikilizaji, ilibidi kila mwanajeshi ajiweke tayari. Ziko alikuwa amejibanza kwenye kituta cha udongo, huku pembeni yake akiwa yupo Kiduchu pamoja na mwanajeshi mmoja wa Kenya. Hakuna mlio wa kitu kingine ambao ulikuwa unasikika kwenye lile eneo zaidi ya milio ya risasi na mabomu. Ziko na wale wenzake waliokuwa wamejibanza eneo moja walikuwa wanajitahidi kujibu mapigo ya kurushiana risasi na waasi ambao walikuwa maeneo ya mbele yao. Haikupita muda, damu nyingi zilimrukia Ziko na Kiduchu usoni. Taharuki ilitawala kwenye lile eneo, lakini kuangalia vizuri, yule mwanajeshi wa Kenya ndiye aliyekuwa amepigwa risasi kichwa, kwani kipindi anarushiana risasi na waasi alikuwa ametoa kichwa kwa juu, na kabla hajarudisha aliwahiwa, hali iliyosababisha apigwe risasi kichwani mwake kwa sababu kofia yake ya chuma kichwani ilikuwa imechomoka kwa bahati mbaya. Yule mwanajeshi alianguka chini akawa anakata roho, jambo ambalo lilimwogopesha Kiduchu pamoja na Ziko. Kiduchu baada ya kushuhudia lile tukio, moyo wake ulimwenda kasi. Alitamani kutupa bunduki yake ili akimbie, lakini hakuweza kwa sababu kitendo cha kufanya vile ni kama kujiua kizembe, kwani waasi wangeweza kumpiga risasi kirahisi zaidi. Msikilizaji, uwanja wa vita si lele mama hata kidogo. Mambo yaliyo Shamar Darfur ni mazito tena ya kuogopesha. Ilibidi Ziko amdidimize Kiduchu kwa chini ili kumsitiri na hali ya hatari ambayo ilikuwa mbele yake. Ziko alimsoma Kiduchu kwa haraka sana, akajua kabisa Kiduchu ameshapoteza uelekeo baada ya kushuhudia kifo cha mwanajeshi mwenzao aliyepigwa risasi kichwani mbele yao. Kiduchu, acha upumbavu, utakufa. Calm down, tulia, tulia Kiduchu. Ziko alimfokea Kiduchu ili arudishe ujasiri. Ilibidi Kiduchu ajikaze kisabuni, japo moyoni mwake alilaani ile kazi. Mapambano baina ya wale waasi na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa ya Afrika ulidumu kwa muda kadhaa, kwani kila upande ulionekana kutaka kushinda ile vita. Vifo viliendelea kutokea kwenye ule uwanja wa mapambano, lakini baada ya muda mfupi jeshi la kulinda amani lilionekana kuwazidi wale waasi ambao walianza kurudi nyuma kwa kuhofia kukamatwa. Mkuu wa kile kikosi cha waasi aliamua kuamrisha vijana wake warudi nyuma na kukimbia, kwani hadi wakati huo walikuwa wamezidiwa sana. Jeshi la kulinda amani nalo lilitumia ile nafasi ya kuwashambulia wale waasi ambao walishaanza kukimbia. Baada ya muda, milio ya risasi kwenye lile eneo ilipungua kwa sababu vikundi vya waasi vilikuwa vimeshatokomea zaidi. Wanajeshi wa jeshi la kulinda amani wapatao 15 walikuwa wameuawa kwa kupigwa risasi sehemu mbalimbali za miili yao, huku waasi wapatao 27 nao wakiwa wamejeruhiwa. Wanajeshi waliobakia ilibidi wafanye kazi ya kukusanya miili ya wanajeshi wenzao na kuikusanya sehemu moja kwa ajili ya kuchukuliwa na kurudishwa kambini. Maafande, kama nilivyosema, hakuna kumwacha mtu wetu kwenye uwanja wa mapambano. Miili yote inabidi irudishwe kambini. Tumekuja pamoja na tutarudi pamoja, iwe tukiwa hai au tumekufa. Sawa sawa, aliongea Sergeant Fidel akiwaaminisha na kuwasimamisha vijana wake ambao alikuwa amekabidhiwa, kwa sababu kwa wakati ule kila sergeant alikuwa amekabidhiwa kikosi chake, wanajeshi kadhaa kwa ajili ya kukiongoza kwenye uwanja wa mapambano. Wanajeshi wale wa kulinda amani walikuwa wanatoka kwenye nchi zipatazo 5. Nchi zilizoanza kupeleka wanajeshi wake zilikuwa ni Uganda, Burundi na Kongo, kisha Tanzania na Kenya zikawa ndio nchi za mwisho kupeleka idadi ya wanajeshi ipatayo 50 kwa pamoja. Ilibidi masajenti wagawane upande wa kwenda kwa sababu waligawa vikosi vyao kwenye makundi yapatayo 5. Kila sergeant alichukua vijana kadhaa, Ziko, Kiduchu na wanajeshi wengine waliounda kikosi cha watu 20 walikuwa wapo upande wa Sergeant Fidel ambaye alikuwa anaelekea kaskazini mwa Shamar Darfur kwa ajili ya kuwadhibiti waasi waliosalia. Baadhi ya wanajeshi wachache walipewa kazi ya kuhakikisha zile maiti za wanajeshi wenzao waliopoteza maisha zinafuatwa haraka iwezekanavyo. Hivyo kwa wakati huo mawasiliano na makao makuu yalikuwa yanafanywa kwa haraka ili kuzifuata zile maiti. Baada ya vikosi kujigawa, Sergeant Fidel aliongoza msafara ukawa unaelekea kaskazini mwa Shamar Darfur. Ziko na Kiduchu walionekana kuwa wengi Wa mawazo, kwani japokuwa Ziko alikuwa haoneshi uoga waziwazi, lakini moyoni mwake hata yeye aliona kabisa wanachezea roho zao kamali. Si bora ningeendelea kuhangaika tu mtaani kuliko nilipokuja huku. E Mungu wangu, nisaidie. Sijui nitarudi nikiwa hai au watarudisha nyumbani nikiwa maiti. Yalikuwa ni mawazo ya Kiduchu ambaye alikuwa katikati ya kikosi cha Sergeant Fidel, ambaye alikuwa mbele akiongoza ule msafara wa wanajeshi ambao walikuwa wameshavurugwa kiakili. Njiani bangi iliendelea kuvutwa kupita maelezo kwa sababu iliaminika kabisa bangi husaidia kupunguza msongo wa mawazo. Hata Ziko na Kiduchu walikuwa wavutaji wazuri wa bangi, ambayo kwa muda fulani ilionekana kuwapa hamasa na kuwasahaulisha kwamba walikuwa kwenye hatari. Sergeant Fidel na kikosi chake walifanikiwa kufika kwenye kijiji ambacho kilikuwa kimevamiwa na kuharibiwa vibaya kwa waasi. Maiti mbalimbali za watu wasio na hatia zilikuwa zimelala kwenye uso wa ardhi. Watu wengi ambao walikuwa wameuliwa walikuwa ni watoto, wazee, akina dada pamoja na wanawake ambao walionekana kabisa hawakuwa na uwezo kupambana na kukimbia. Miili mingi ilikuwa imeharibiwa vibaya. Miili baadhi ilikuwa imeharibika kwa kupigwa risasi vibaya, huku miili mingine ikiwa imekatwa kabisa kwa kutenganishwa, yaani kiwiliwili kule. Ziko baada ya kuona yale mauaji aliamua kuchuchumaa, akashika kichwa chake huku chozi kwa mbali likiwa linamlenga. Roho ya Ziko iliumia sana. Vifo vya wale watu wasiokuwa na hatia viliugusa moyo wake. Ilibidi wale wanajeshi wafanye ukaguzi kwenye kile kijiji kama wanaweza wakapata watu waliokuwa majeruhi. Baada ya kuzunguka zunguka, Ziko alifanikiwa kumwona kijana mmoja ambaye alikuwa na hema juu juu kutokana na risasi ambayo ilikuwa imezama shingoni mwake. Ziko kwa haraka haraka alianza kumpatia yule kijana huduma ya kwanza ili aweze kuwasaidia kuelekeza sehemu ambayo waasi wameelekea. Hebu usogee pembeni, aliongea Sergeant Fidel akimwamuru Ziko ampishe ili amhoji yule kijana ambaye alikuwa bado anavuja damu shingoni. Where have they gone? Wameenda wapi? Alihoji Sergeant Fidel kama mara tatu, lakini yule kijana hakuwa na nguvu za kuongea. Kamanda, inabidi tumpatie kwanza huduma ya kwanza ndio atueleze. Ziko aliingia kati baada ya kuona mkuu wake Sergeant Fidel anamhoji mtu ambaye yuko mahututi. Kabla Ziko hajafanya chochote, Sergeant Fidel alichomoa bastola yake ndogo akamalizia yule kijana. Hapa tupo vitani. Yeyote mnayekutana naye sio wa kumwamini sana. Nimemwaisha akapumzike mbinguni kuliko mateso anayoyapata, aliongea Sergeant Fidel huku akirudisha bastola yake kiunoni. Lakini Sergeant, unakiuka haki za binadamu, aliongea Ziko akionyeshwa kutoridhika na maamuzi ya mkuu wake. Pumbavu mkubwa, mtoto wa malaya, unanifundisha kazi mimi? Mrembo kama wewe hautakiwi kupinga amri yangu. Ukiendelea na ufara wako, hizi risasi zote kwenye hii bunduki zitaishia kwenye makalio yako, alifoka Sergeant Fidel akiwa anamwangalia Ziko ambaye kwa wakati huo alikuwa kimya sana. Kiduchu na wanajeshi wengine walibaki midomo wazi kutokana na ile sintofahamu iliyojitokeza baina ya Sergeant Fidel na Ziko. Nyie wengine mnabidi mfuate amri yangu. Mimi ndio kiongozi wa hapa. Mtu yeyote atakayeenda kinyume na mimi nitamuua. Sergeant Fidel aliendelea kutoa vitisho, kisha safari ikaendelea mbele kuwasaka waasi. Maneno ya udhalilishaji ambayo Sergeant Fidel aliongea yalimuumiza sana Ziko, lakini akaamua kuyaweka moyoni. Nini hatma ya kikosi cha Sergeant Fidel ambacho kimeonekana kuingiwa na taharuki kubwa, yaani kutoelewana baina ya Sergeant Fidel na Ziko? Je, yaweza kuwa kikwazo huko waendapo? Msikilizaji, basi ilibidi kikosi cha Sergeant Fidel kizidi kusonga mbele licha ya mzozo ambao ulikuwepo.
Mzozo ambao ulikuwa umetokea baina ya Sergeant Fidel na Ziko. Msafara wao ulifika hadi sehemu moja ambayo ilionekana tulivu sana. Lilikuwa ni eneo la mashamba, kwani mazao mengi yalionekana kupandwa kwenye lile eneo. Ilibidi Sergeant Fidel achukue tahadhari kwa kuwaambia vijana wake waliokuwa wanaunda kikosi cha wanajeshi 20 wachukue tahadhari kwa sababu hawakuwa na imani na lile eneo. Kwa uangalifu wa hali ya juu, kikosi cha Sergeant Fidel kilianza kukatiza kwenye moja ya shamba ambalo lilikuwa ni shamba la miwa. Lile shamba, unajua msikilizaji, lilikuwa ni kubwa sana, na kitu ambacho kiliwapa hofu ni kwamba hakuonekana mkulima hata mmoja. Yaani useme kwamba utasikia labda kijembe au panga kwa umbali, labda hata kuna mtu usije anakata nini, hakuna. Kulikuwa ni kimya maeneo yale. Kwa hiyo Sergeant Fidel alihisi lazima waasi wanaweza kuwa wameweka mtego maeneo yale. Wale wanajeshi wa kikosi cha Sergeant Fidel walifanikiwa kulikagua lile shamba lote, lakini hawakumwona mtu hata mmoja aliyekuwa maeneo yale. Nadhani hili eneo ni salama, mwenye njaa anaweza kula hiyo miwa, aliongea Sergeant Fidel baada ya kujiridhisha kwamba lile eneo liko salama. Lakini kabla Sergeant Fidel hajamaliza kuongea, vijana wake wawili walikuwa tayari wameshaanza kufakamia ile miwa, kwani walikuwa na njaa kali sana. Kwa wakati ule miwa ndio ilionekana kama mkombozi kwao. Kama unavyojua kwamba miwa ina asili ya kuupa mwili nguvu. It's like a natural glucose. Yaani hata kama mtu ulikuwa umechoka kiasi gani, ukila miwa mwili wako una gain tena katika ile energy nzuri. Hata Sergeant Fidel pia aliamua kula ile miwa ili kupunguza njaa na uchovu ambao alikuwa nao wakati huo. Kwa bahati nzuri, pembezoni mwa lile shamba la miwa kulikuwa kuna kidimbwi kidogo cha maji, yani maji taka, ambacho kilivamiwa na wale wanajeshi wa Sergeant Fidel ambao walikuwa na kiu balaa. Baadhi ya wanajeshi waliamua kujaza yale maji taka kwenye vikopo vyao kwa ajili ya kusaidia huko mbele ya safari. Baada ya wale wanajeshi wa kikosi cha Sergeant Fidel kutosheka na ile miwa, waliamua kuanza kuondoka kwenye lile shamba la miwa. Kipindi wanaondoka, Kiduchu alihisi kukanyaga kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kama kiazi. Kiduchu ilibidi asimame kuangalia ni kitu gani alikuwa amekikanyaga. Oh, nimekwisha, nimekwisha, aliongea Kiduchu baada ya kugundua kuwa alikuwa amekanyaga bomu. Kiduchu alibakia ameganda pale pale huku wenzake wakiwa wanaanza kumwacha, kwani wao hawakujua kama Kiduchu alikuwa amekanyaga bomu. Baada ya hatua kama 15 hivi, Sergeant Fidel aligeuka nyuma na kumwona Kiduchu amesimama ameganda kama mlingoti. Shida nini? Aliuliza Sergeant Fidel kwa mshangao, lakini Kiduchu hakuongea kitu zaidi ya kuonesha kidole kwenye mguu wake. Ilibidi Sergeant Fidel awaamuru wanajeshi wake warudi hadi aliposimama Kiduchu. Oh Jesus Christ, kumbe umekanyaga bomu. Ulikuwa ni mshtuko wa Ziko baada ya kuona Kiduchu amekanyaga bomu. Ilibidi Sergeant Fidel awaambie wanajeshi wasogee mbali ili aweze kulitegua lile bomu. Kwa wakati huo, combat ya kijeshi ambayo Kiduchu alikuwa ameivaa ilikuwa imechafuliwa na mkojo ambao ulikuwa unamtoka bila kupenda. Jasho la uoga lilikuwa linamtiririka Kiduchu kama maji huku akiwa anatetemeka sana. Tulia hivyo hivyo, ukiondoa mguu tumekufa wote, aliongea Sergeant Fidel kwa ukali kidogo baada ya kuona mtetemeko wa Kiduchu umekuwa mkali. Sergeant Fidel kwa ustadi mkubwa alifanikiwa kulitegua lile bomu, kisha akamwambia Kiduchu aondoe mguu wake, lakini Kiduchu alikuwa mbishi kuondoa ule mguu kwa sababu alihisi bomu bado halijateguliwa. Nimesema nyanyua mguu wako tuondoke, alifoka Sergeant Fidel baada ya kuona Kiduchu bado ameganda, lakini Kiduchu hakubadili msimamo wake, kwani aliendelea kusimama pale pale akihofia kulipuka. Sergeant Fidel aliamua kumtandika Kiduchu kofi ambalo lilimsukuma pembeni. Lile tukio liliwafurahisha sana wanajeshi wengine, kwani uoga Kiduchu ulikuwa umepitiliza kweli.
Njiani habari kubwa ilikuwa ni ya kuhusu Kiduchu. I say, hivi wewe Kiduchu, si bora tu ungebaki nyumbani usaidie kuchambua mboga, kukata nyanya na vitunguu. Mwanajeshi mmoja aliongea kumdhihaki Kiduchu ambaye kwa wakati huo alikuwa anaongea na Ziko kwa pembeni. Kiduchu hakufurahishwa na maneno ya yule mwanajeshi mwenzake, lakini aliamua kukaa kimya ili kuepusha mengi, kwa sababu aliona kabisa kujibizana na yule mwanajeshi mwenzake ni kutafuta ugomvi ambao haukuwa na maana kabisa. Kikosi cha Sergeant Fidel kilivyosonga mbele zaidi kilifanikiwa kutokea kwenye kijiji cha pili ambacho kilikuwa kina watu wachache. Sergeant Fidel na kikosi chake walisogea kwa karibu kabisa, wakawa wamejificha kwa kuanza kukisoma kile kijiji ambacho kilikuwa kina mahusiano mazuri na wale waasi wa Sudan. Inabidi tuvamie hapa ili tupate chakula na vitu vingine vya kutusaidia, alinong'ona Sergeant Fidel, lakini Ziko alishangaa sana akaamua kuhoji. Kamanda, hawa sio waasi, kwa nini tuwavamie wakati unaona kuna watoto wadogo? Yalikuwa ni maneno ya Ziko huku akionyesha sura ya kushangaa sana. Sergeant Fidel alimkata Ziko jicho la hasira kisha akatoa amri ya kuvamia. Ilibidi wale wanajeshi wavamie kile kijiji haraka, huku Ziko akiwa ni miongoni mwa wale wanajeshi kwa sababu hakuwa na uwezo wa kupinga amri ya mkuu wake wa kazi. Wanakijiji wote walikusanywa eneo moja la wazi, huku wale wabishi walikuwa wanapigwa risasi. Ilibidi Sergeant Fidel atoe amri kwa wanajeshi wake waingie nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kuchukua chakula na baadhi ya vitu vya thamani. Wanajeshi walifanya kama walivyoagizwa na mkuu wao. Sergeant Fidel hakuishia hapo, kwani alianza kuchagua wasichana wazuri waliokuwa kwenye kundi la wale wanakijiji waliotekwa, kisha akaanza kuwasogeza mbele. Wasichana takriban 20 walisogezwa mbele, kisha Sergeant Fidel akatoa amri kwa wanajeshi wenzake wajichagulie wasichana wanaowapenda ili wakafanya nao mapenzi. Yaani kilikuwa ni kitendo cha ubakaji kabisa. Baadhi ya wanajeshi walikuwa na mihemko mikali sana, kwa hiyo kwa haraka walichaguliana wasichana waliohisi watawafaa. Kisha mmoja mmoja akaanza kuingia na msichana aliyemchagua kwenye moja ya chumba ambacho kilikuwa hakipo mbali sana. Wale wanakijiji walilani sana kitendo cha mabinti zao kubakwa wakiwa wanawaona, lakini hawakuwa na la kufanya kwa sababu walikuwa wametekwa. Msikilizaji, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayoitwa Muuaji Mwenye Roho ya Huruma. Tutakuja kufahamu mara baada ya Sergeant Fidel kuanza kuonesha makucha yake na roho ya ukatili kule katika uwanja wa mapambano, akiwa katika kikosi kimoja na Ziko. Ziko ambaye alikuwa akipenda amani na haki kwa binadamu wote. Ni kitu gani ambacho kitatokea? Sasa wapo katika kijiji na Sergeant Fidel ametoa amri ya wasichana kukamatwa na kuweza kufanyiwa vitendo viovu sana. Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Kumbuka kusubscribe, kulike, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Mimi ni msimulizi wako Emmanuel Chilimo. Mtunzi ni yule yule Andrew Shadu. Kwa heri kwa sasa.